For all.
Bado tukiendelea, asilimia 75 ya visa vya mauaji ya wanawake nchini hutokea nyumbani, jambo linaloonyesha hatari zinazoongezeka kwa wanawake wengi katika maeneo ambayo wanapaswa kujisikia salama zaidi. Kulingana na wataalam wa unyanyasaji wa kijinsia, matukio mengi haya yanahusishwa na wapenzi wa karibu au wanafamilia wa karibu. Mamlaka zinasema kuwa takwimu hizi zinathibitisha hitaji la uhamasishaji wa jamii. Mashirika ya haki za kibinadamu yanazitaka taasisi za serikali kuimarisha mipango ya ulinzi kwa wanawake walio hatarini na kuhakikisha utekelezaji madhubuti wa sheria dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Percent of all femicides are carried at home. They're not done in strange places. They're done at home. They're done by people we know. They're done by our loved ones. And so it was important for us to explain to Kenyans how, after the report that the police gave, about 129 women had died between January and March, to show that even though the report was given, femicide did not end. It has continued, and worse, it has escalated. We are looking at incidents where it used to be something just random, maybe mmekosana, and then you fight, and then this happens. But now we are looking at intentional. You can see that the murders are intentional.
Cases are growing every day, manze. So to the men out there, manze, let us care about our women, our sisters, our wives and our mothers, manze.